Angelina Pasco akimwongoza Halima Rashidi katika majukumu yao ya ujenzi wa kiwanda cha kupaka rangi mabomba pamoja na kuwekwa mifumo ya upashwaji joto, yani coating yard. Halima Rashidi ni dereva pekee mwanamke wa magari ya haya makubwa ya kuchimba na kusawazisha udongo maarufu kwa jina la greda katika kiwanda hiki kilichopo Nzega, Tabora. Uzoefu wake ndio uliomfanya apate kazi katika kiwanda hiki ambacho ni sehemu ya mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi Afrika Mashariki, EACOP.
Operator kazi yangu ni kushindilia, kucompact.
Aha.
Yes.
Sawa, Halima, hii kazi unasema tunafanya wanaume, imekuwaje unafanya hii kazi?
Mi napenda. Kwanza nilianzia Rufiji kwenye mradi wa umeme. Nikatoka pale nikaenda sehemu nyingine kwenye mradi wa barabara. Kwa na muda mrefu na hii kazi na imenipatia tu mafanikio mengi.
Sio jambo la kawaida katika sehemu ya ujenzi kumkuta mwanamke anaendesha na kufanya shughuli katika mitambo mikubwa kama hii ambayo Halima Rashidi anaifanyia kazi. Anaamini wanawake wengi zaidi watajitokeza.
Mi nafurahi kwenye mradi huu wamebalance, yani cha kwanza kwanza wanasema wanawake kwanza. Yes.
Aha. Unawaambia nini wanawake wenzako ambao wanafikiri kazi hii tu ni ya wanaume?
Mi nawaambia waje wajifunze, waende shule wajifunze, waje tufanye kazi.
Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kazi ya kuendesha mitambo mikubwa kama hii ilikuwa ni ndoto ya Halima Rashidi.
Mi nilipenda, ilikuwa kwenye damu na kwenye familia yetu pia, kwa sababu kaka zangu ni madrila. Yes.
Watu wengine wanasema maumbile ya kike hayawezi kufanya kazi kama hiyo, unawaambia nini?
Mi nawaambia tunaweza. Wanawake tunaweza. Yes.
Kwa ungependa mtoto wako afanye hii kazi?
Mtoto wangu napenda awe fundi umeme.
Kwa nini asifanye hii kazi?
Mtoto wangu wa kike nataka awe fundi umeme kwa sababu tuwe tuna fani tofauti tofauti.
Aha. Sawa. Idadi ya wafanyakazi wanawake viwandani hususan katika shughuli zinazohusisha mitambo mikubwa ni ndogo. Sababu inaelezwa ni kutokana na mifumo dume iliyopo katika jamii nyingi nchini. Anwar Mkama, DW.